Imani ya Mungu. Imani ya Mungu, Biblia inatuambia kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 20, Mungu anayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, yasiyokuwako bado. Yana anamuona bikira anasema wewe utamzaa Mwokozi, amemaliza. Kwamba wewe unavyojiona rohoni ni tofauti nilivyo sasa hivi. Mbinguni wananiita shujaa, huku sina kitu. Nakubaliana na kama mbinguni wanavyoniita. Yeremia, unaona nini? Nimeona ufito wa mlozi. Umeona vema, kwa maana mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Lile neno li karibu na kinywa chako na lile neno la wokovu. Ukimwamini Bwana kwa moyo wako wote, ukakiri kwa kinywa chako, utapata wokovu. Wokovu unaotaja haimaanishi salvation tu, inamaanisha wokovu wa madeni, wokovu wa magonjwa. Nasimama natembea kwa kupigwa kwake Yesu, mimi nimepona, sio nitapona. Bwana umeniambia utaniondolea magonjwa yote. Kwa hiyo ninavyonyanyuka, sinyanyuki kama mgonjwa, nanyanyuka kwa kazi ya Yesu aliyoifanya, si watu wanavyosema. Unaamini ripoti ya nani? Unaamini maneno ya nyoka? Unaamini maneno ya baba yako wa mbinguni? Ni saa ya kuambia ulimwengu, mimi ni mwana wa Mungu, naisha sana mbingu. Hakika wema wako na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha. Surely, it is sure, your goodness and mercy shall follow me all my days of my life. Na wewe lazima utembee hivyo, kifua mbele. Baba ameshayafanya, Yesu ameshamaliza, ameniita kuhani. I am a chosen generation. Mimi ni uzao mteule, taifa takatifu, mwana wa Mungu, masihi wa Bwana, miliki juu ya nchi, silaha za Bwana za vita.